Mwenyekiti, ubarikiwe sana, ninakupenda. Jamani, unajua vitu hivi tunatakiwa tujifunze kwa vitendo. Ulwenako akashike ukigashakana kosakasakala kushola katozunya nukubiza ka mwenyekiti. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana. Jamani, karibu katika mwendelezo wetu wa kliniki ya ndoa. Daktari wetu, Mungu akubariki sana kwa somo la pekee ambalo leo umesema na sisi kuhusiana na hizi presha, kuwa ni janga ambalo linapoteza watu wengi, lakini kumbe tunapobahatika kuhudhuria semina kama hizi, angalau inakuwa ni ahueni, maana tunajua namna ya kujikinga. Tangu jana juzi tulikuwa tunashughulika na kujua magonjwa sugu nyemelezi ya ndoa yako. Juzi tukaona juzi tuliangalia ugonjwa nyemelezi hatari zaidi ni kutopenda mwenzi. Tulizama sana juu ya mwanaume anavyotakiwa ampende mke wake, lakini pia tukazama kuangalia namna wanawake wanavyotakiwa wawatii waume zao. Wanaume tukaona mapungufu ambayo wanayo. Ndoa za leo si kama Mungu alivyokusudia. Leo magomvi na mapigano yamekuwa kitu cha kawaida kwenye ndoa, na hata wanawake kutotii waume zao nalo ni jambo ambalo limetapakaa katika ulimwengu wa leo. Leo ulimwengu umejaa na wanawake katili na wachokozi. Tulijifunza jana sana, tukaona ukorofi na ugomvi unapelekea ndoa nyingi kuvunjika. Kitu kingine tukakiangalia ni swala la uchafu. Watu wamekuwa ni wachafu, wachafu kiroho, wachafu kimwili. Mungu anapenda usafi, na ndio maana tukasoma kitabu cha Rusi 3 fungu la 3, Mungu alitupatia maji. Oga maji, paka mafuta. Iyo kuile kanija tuwikala pepepepe welelejaga nululila kaya ketuli kwilima mablauzi yakabushile hayo kazwalile inono jili hape sagala tu hakuna. Wanaume nao ni wachafu wengi, tulijifunza. Mamidomo yananuka, lakini hayo hayo mamidomo ndio nakulazimisha upige busu mwenzako halo nchio chio mwenu okobukilale inomo lya nunga giteri aliaka kaboi kuna kitu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tuliangalia, na tukaangalia pia ukali wa kupitiliza nyumbani. Maana wanawake wengi wamekuwa na shida hiyo ya ukali, maneno yasiyoishi imepelekea wanaume wengi mpaka wakaoa wanawake wengine wa pili kutokana na hali za nyumbani. Na wengine wamekuwa watu wa kukaa vijiweni mpaka wirako wechikwalo ali hoja hoja tu, maana nyumbani hapakaliki. Na wengine imewasababisha mpaka wakawa walevi. Anaenda kunywa ili apunguze mawazo, kumbe baada ya kupunguza ndipo anaongeza nini? Mawazo. Kina mama, tuweni waangalifu. Na mpaka tukaona wanaume wengi wamepinduliwa baada ya kuwa wasimamizi wa familia, wanawake ndio wamegeuka kuwa wasimamizi na watawala. Na wanaume wengi tuliona wamekuwa wapole, wampole wa kuzidi kiasi. Mpaka Tukasema kwamba ikilazimu, kama utamwambia sana, unamwambia sana, hakuna badiliko, unasema hakuna badiliko, ikiwezekana hata fimbo zitumike, si dhambi. Tulisoma Biblia ikayasema haya katika kile kitabu cha tulisoma Methali 26 fungu la 3. Akasema fimbo ni mgongoni pa mpumbavu. Unashauri hataki kuelewa, sio ni mpumbavu, fimbo zinamhusu. Ayo kuliha mbere unaojikilembo, acha upumbavu kutandikwa tuna mabere kwa malili. Tunatakiwa tuangalie sana haya. Haya yalikuwa ni mambo ya jana. Sasa na jana tulipokuwa tunajifunza, wanaume walikuwa na furahi, wanachekelea mpaka nimepata na message za kunipongeza, wanasema hapo hapo baba, hata kesho urudie mchungaji. Asante kunipongeza hivyo, lakini leo niko na wanaume. Wanaume mpo? Naomba sasa mkae mkao. Leo nina nyie. Somo letu la leo linasema mishahara mitano ya mwanamke. Mishahara mitano ya nani? Ya mwanamke. Hivi huyu mwanamke yeye ni nani apewe mshahara? Tuliposoma Biblia ikasema ya kwamba mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwa nini aumbwe kwa ajili ya mwanaume? Neno la Mungu lilisema kwamba mwanamke kikawaida, Adamu alionekana hawezi akakaa peke yake, Mungu akaona amfanyie msaidizi. Kikawaida kazi zote zilikuwa ni zetu wanaume, lakini Mungu akatuhurumia akatufanyia wasaidizi. Sasa kama ni wasaidizi wetu, si wanastahili posho? Leo jamii au serikali ina utaratibu. Kuna watu wamewekwa kuwa wasaidizi, wasaidizi wa kazi za ndani majumbani, wasaidizi wa biashara, wasaidizi wa ofisini. Wote hao wasaidizi huwa wanapewa posho. Na hivyo wanawake, kwa sababu ni wasaidizi wa wanaume, wanastahili wapewe posho, wanastahili wapewe mishahara. Omba wanaume mnisikilize sana. Mishahara mitano ya wanaume, ya wanawake. Mwanamke anapoolewa na mwanaume, familia ya baba na mama na watoto, mke ana haki ya kupokea mshahara kwa mumewe. Kwa nini? Maana ni msaidizi wake. Mshahara wa mwanamke namba moja ni nini? Siongelei masuala ya hela kwamba tumpe milioni ngapi, tumpe laki ngapi. Mshahara wa kwanza wa mwanamke unapomuoa mama, unapoolewa, mshahara wa kwanza ambao mwanaume wewe uliyeoa unaotakiwa umfanyie mke wako, namba moja ni kumjengea nyumba. Amina. Methali, twende tuone kitabu cha Methali 24 fungu la 27. Methali 24 fungu la 27. Mwanamke ukimwoa, mshahara wa kwanza ili aifurahie ndoa, mjengee nyumba.
Mithali 24 fungu la 27.
Ehe.
Neno linasema, kwanza fanya kazi zako nje,
Kwanza fanya kazi zako nje, wewe mwanaume,
tayarisha kila kitu shambani,
tayarisha kila kitu shambani,
kisha jenga nyumba yako.
Kisha jenga nyumba yako mwanaume, kabla hujaoa. Hata kama umeoa, tayarisha kazi zako shambani, kisha jenga nyumba yako.
Mke huyo unayemleta muweke kwenye nyumba. Wako wanaume wengi ambao hatuoni haja ya kuwajengea wake zetu nyumba. Tumeridhika kuwaweka kwenye upangaji. Tangu uoe leo una miaka 7, una miaka 10 na bado huyo mama umemkalisha kwenye upangaji. Ni shida. Kwenye upangaji kuna shida. Ninaposema hivyo, wanaume inaweza msinielewe, maana huwa hamkai muda mwingi nyumbani. Hawa walio kwenye upangaji, akina mama wengi wanayoyapokea, wanayoyameza ni mengi mno. Yako mambo mengi ambayo umeshindwa kuyafanya kwa sababu hawako kwenye nyumba zao. Wanawake ni viumbe wanaopenda mapambo. Ukimkuta kwake anapenda apande vimaua, anapenda apande vimichaichai pamoja na vitu vingine. Sasa atavifanyaje akiwa kwenye upangaji? Ataenda akalete maua apande wakati yeye yuko kwenye pango? Na kwa ruhusa ya nani kwanza? Ataanzaje kwanza? Wewe utamuona anaona maua, anakwenda anaona wengine wanaleta vimaua, wanabadilisha maua ya vitenge, maua ya nini nini. Yeye anakuwa kama havipendi, kumbe ni kwa sababu hujamuweka kwenye nyumba yake. Siku moja nilipokuwa nikifundisha mara fulani hili somo, baada ya kutoka mwanamke mmoja akanifuata, mchungaji, somo la leo limegusa moyo wangu sana. Ehe, limegusaje mama? Uliyoyasema kuhusiana na upangaji yaliyonipata ni makubwa. Ehe, akasema siku moja nilitoka na majirani zangu tukaenda kwenye soko. Tulipofika kwenye soko tukakuta mapazia yameletwa mazuri mengi na yana bei poa. Watu wakaanza kunyakua mapazia, na mimi nikashawishika, nilikuwa na visenti kidogo, nikachukua mapazia nikaja nayo mpaka nyumbani kwenye upangaji. Alipofika akaanza kuyanyosha maua yake, mapazia yake vizuri mbele ya watoto, amefurahia. Haka kamama kamke wa bosi mwenye nyumba kako kameangalia, kanamfikiria hayo mapazia aliyoyaleta atayaweka wapi? Hoja tusikilize. Kakawa na hilo wazo, wakalala usiku. Asubuhi na mapema, hata mwanamke kakaenda kufungua duka, maana walikuwa na duka na mume wake. Kaenda dukani. Huyu mama kabla hajaenda shamba, na yeye sasa akaamua aweke mapazia kwenye chumba chake, maana ilikuwa wamepanga chumba na sebule, hapakuwa na mlango ukaenda chumbani. Kwa hiyo alikuwa anaona aibu kwamba mtu anapokuwa sebuleni anaona hadi chumbani. Na kwa hiyo alipoamka akaamkia kwenda kwenye duka, akaenda kununua vimisumari. Mama akaja kutundika pazia, akapigilia pazia kwenye mlango wa kuingia chumbani, akaweka hata kwenye dirisha. Kisha akaenda zake shambani. Akika mwanamke mume alipokuwa ameenda shamba akarudi ili akakae dukani kaende kupika. Kametoka dukani kakiwa na hilo wazo kwamba nikamwona huyu mwanamke na pazia ameweka hapa. Kakaja, kalipofika kakuta wapo watoto. Kakaamua kachungulie ndani. Kalipochungulia ndani kakaona huyo mwanamke amening'iniza kipazia kwenye mlango wa kuingia chumba, amepigilia misumari na kwenye dirisha.
Alichokifanya kakaenda kuvuta yale mapazia, kakayanyofoa dirisha na kwenye madirisha kakanyofoa, kakatoka nayo nje, kakayavuruga kwenye tope, kakayaacha. Kanasema, mpumbavu huyu, nyumba yangu tunatumia hela nyingi kupiga plasta, anaipigilia misumari. Kakayaacha. Mama ametoka zake shambani, anapofungua geti anaona yale mapazia yake yako kwenye tope. Aliumia kiasi gani? Na kanapomwona kanamwambia kwamba mwanamke mshenzi wewe, hivi unajua uchungu wa nyumba, hela tunazotumia kutengeneza, alafu unakuja kuipigilia misumari. Wewe mwenyewe na mumeo mmeshindwa hata kujenga nyumba, alafu unaharibu nyumba yangu kijinga kijinga hivi. Kanapomtukana ni kabinti kadogo, yeye ni mama mzima. Tufanye nini? Aliumia na akaniambia, mchungaji, ninavyokuambia sasa hivi nimeshaongea na mume wangu, nimemwambia mwaka huu tulime kwa bidii, tuhakikishe kwamba tumepata kiwanja, hata kama ni slope ya chumba kimoja, tuko radhi kuliko kuendelea kukaa kwenye upangaji. Na nimemwambia mwaka huu usiponipeleka kwenye kiwanja changu ukanijengea nyumba, bora niende nikapumzike nyumbani mpaka utakapojenga. Kwa hiyo wanapokea mambo mengi kutoka kwenye upangaji. Wakati mwingine anaweza kuwa na vitoto, yeye ana vitoto vingi, amepanga kwa mtu ambaye hata ana katoto kamoja. Akikuta tu vitoto vyake vimechora chora kwa namna fulani, anatukana kana kwamba ni mtoto mdogo na kana kwamba ameviagiza vitoto vichafue. Kwa hiyo unapooa, jipange kumjengea mwanamke nyumba, ndio mshahara namba moja. Tamwona atajimwayemwaye. Hata kama sijasema mpigie msausi, hata kama ni slope ya chumba na sebule ni bora. Wewe miaka yote hiyo mpaka unaozesha kwenye upangaji, una mpango gani? Na ninapokuwa ninasema hili, simaanishi kwamba labda wale mlio na wapangaji ninawalaumu, sawa, mko vizuri, ila huwa ninawasemea hao watu wanapaswa, wanaume mliooa wanawake, wajengeni nyumba ili na wao wajinafasi, wapambe kama wanavyotaka. Kama ni vimaua aweke, kama ni vimchaichai apande. Huo ndio wanawake. Mmewanyima uhuru kiasi kikubwa, wanapokea matusi kiasi kikubwa. Kwa hiyo wewe baba unapomuoa mama, mshahara wa kwanza, kama unataka aifurahie ndoa, mjengee nyumba, awe na kwake, awe na kwake. Na ukienda Waebrania 13 kwenye hiyo nyumba, fungu la 4, anasema na malazi yawe safi. Zenjage numba nubulili bubize bulimo. Watu wanakurupuka kwa watu, osango mwana wa banhu ontwalaga mu numba duhu nubulili, ong'winja ekaya, ekaya olalaga higodola ha bulili bowiza. Ontwala jaga ukambe, okwingila mu chumba, ukaiwa nalamba helulu, nalamba helulu. Osolanya mafolonya amalehu, mafolonya hayo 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 otula. Yaani mama watu wanahangaika, inakuwa ni adhabu. Okulala giti otulagwa ngwala. Hapana, tengeneza kitanda. Umana neke komayo kashama nilopamba. Efolonya yako jambaki. Olwalelale efolonya ekaselemaga. Wizoba mke ekazujile hasi, ojipandaga efolonya jegela. Kwa hiyo, mtengenezee nyumba Lakini malazi yawe safi, uwe na kitanda safi. Si kweli kwamba wale ambao miaka yote hiyo wamo kwenye upangaji hawana fedha au kwamba wao ndio wamekuwa masikini kivile, la, hawajawa na mpango. Huyo ni mshahara namba moja. Mshahara namba mbili, mshahara namba mbili wa mwanamke ni chakula. Wathesalonike ya pili sura ya 3 fungu la 12. Thesalonike wa pili sura ya 3:12 na Mhubiri sura ya 8 fungu la 15.
Wathesalonike wa pili 3:12. Biblia inasema, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
tunawaamuru na kuwaonya,
tunawaamuru na kuwaonya
watu hao wawe na nidhamu,
watu hao wawe na nidhamu
na kufanya kazi,
na kufanya kazi,
ili wajipatie maslahi yao wenyewe,
ili wajipatie maslahi yao wenyewe. Ukisoma hiki ni Kiswahili cha kisasa, kile kingine ili wajipatie chakula.
Amina.
Fanya kazi wewe mwanaume kila inavyowezekana, kazi ya namna yoyote, iwe ni kibarua, kusukuma troli, kusomba maji, lakini hakikisha nyumba yako inakuwa na chakula. Soma na Mhubiri 8:15. Mhubiri 8:15.
Mhubiri 8:15. Biblia inasema, basi mimi nasisitiza kuwa,
Basi mimi ninasisitiza kuwa
mtu ni lazima afaidi raha,
mtu ni lazima afaidi raha, kwa kuwa
kwa kuwa hapa duniani hakuna kilicho kizuri,
kwa kuwa hakuna hapa duniani kilicho kizuri
zaidi kuliko kula na kunywa,
kuliko kula na kunywa Na kujifurahisha.
na kujifurahisha. Hayo ndiyo awezayo kufanya mtu,
Hayo ndiyo awezayo kufanya mtu
anaposhughulika na kazi katika muda wa maisha yake,
anaposhughulika na kazi katika muda wa maisha yake aliyopewa na Mungu hapa duniani.
aliyojaliwa na Mungu, Amina.
Hakuna kitu kizuri zaidi ya kula na kunywa.
Amina.
Lazima uhakikishe wewe mwanaume, mke wako, familia yako wanacho chakula cha kutosha, maana hiyo ndiyo raha. Anatakiwa mwanamke awe na chakula ndani cha kutosha. Hata kama ni ndugu zake wamekuja, anakuwa na jimwae mwae sengi tuleho, anapoangalia vitu vimo, sijui leo nimpikie makande, sijui leo ni njugu, sijui leo, yani vitu vinakuwepo, anakuwa na uhuru. Fanya mke wako anakuwa wa kuwazima azima, hata majirani wameshampa majina. Unatoka tu bila kujua anakula nini. Na bahati mbaya watu wa namna hiyo kazi ni wavivu kufanya chakula, kukusanya chakula, kutunza familia zao, lakini wana karama moja ya kuzalisha kila mwaka mimba, kila mwaka mimba. Mama wa watu namkuta amekondeana, maana kila siku amezungukwa na timu ya watu wengi ambao hawana uwezo wa kujitegemea. Alafu mwanaume umekuwa na kazi ya kukaa unawakwepa watoto kama vile watu wanapokwepa, unavyokwepa ombaomba mitaani. Watu wanajua kwenye njia hii huwa kuna ombaomba, anakatia hapo. Unakuta baba ameanza kuwa anawakwepa watoto, hawai nyumbani, maana akifika nyumbani mapema ataomba hela ya sabuni, ataomba ya mafuta, mara hata nako daftari shuleni, mara anaambiwa kwamba fulani amerudishwa shuleni kwa sababu ya ada. Anaanza kukwepa, anaanza kukwepa. Kwa hiyo wanawake, wanaume lazima tuhakikishe familia zetu zinakuwa na chakula cha kutosha.
Amina.
Unakuwa maarufu tu wa kwenda ugeni. Kanga tunke oko onjogoza tujage mwa shemeji, tujage mwa nani, uko mkajagulia.
Tengeneza na kwako huyo shemeji anapokuja ale. Uloangalia wakuiza peuzi waje kubatambulila ukeoko naona ulokuliele. He, ingoko ilumu, uwali bulumu, eli soda ilumu. Tengeneza na wewe hayo, wanapokuja kwako wayapate. Mtengenezee mke wako vitu hivi.
Amina.
Huo ni mshahara namba 2. Mshahara namba 3 ni mavazi. Hakikisha mwanaume mke wako ana nguo za kutosha. Mhubiri sura ya 9 fungu la 8 na la 9.
Biblia inasema, vaa vizuri,
vaa vizuri,
jipake mafuta kichwani,
jipake mafuta kichwani,
furahia maisha pamoja na mke wako mpendaye,
furahia maisha pamoja na mke wako mpendaye,
muda wote wa maisha yako ya bure,
muda wote wa maisha yako ya bure,
ambayo Mungu amekujalia hapa duniani,
ambayo Mungu amekujalia hapa duniani.
Maana hilo ndilo ulilopangiwa maishani,
maana hilo ndilo ulilopangiwa maishani,
katika kazi zako hapa duniani,
katika kazi zako hapa duniani. Hakikisha mke wako unamvalisha mafuta hayaishi. Okutogwa nokuyera na nulumana obetana. Haya ongumanikije matito matito dogo yokachagula webolola lirujigi koshe wakati lya bobi. Osangosheko oswalagi ikoti lito litale obizage tokwera kama. Ula okotola n'olobo mwenyekiti aozuli. Lazima wanawake tuhakikishe wana mavazi. Unaone kalite sagala sagala nogeni anawe haya. Mwajaga kuma harusi amimwanagaliza na wake bako kitoja kujosanga yatongera kirishikale leta bateba lelo bebo okulola katamu mpaka amale okufunya unanango okafunya mihayo mingi gete maswa omwilika kukeoko tamu kisa omonaga atabelelile mtunze. Kwa hiyo hakikisha wanaume, mshahara wa 3 ni mavazi.
Amina.
Na mshahara wa 4 ni kupendwa.
Amina.
Ni kupendwa. Soma Waefeso sura ya 5 fungu lile la 25. Ukisoma hata kuanzia fungu la 2 mpaka la 5. Hebu soma kuanzia fungu la 2. Waefeso 5.
Waefeso 5 fungu la 2. Biblia inasema, upendo uongoze maisha yenu.
Upendo uongoze maisha yenu wanandoa,
kama vile Kristo alivyotupenda,
kama vile Yesu alivyotupenda,
na kwa ajili yetu, akajitoa mwenyewe kama tambiko,
na kwa ajili yetu akajitoa mwenyewe kama tambiko yenye harusi nzuri,
yenye harusi nzuri, na sadaka impendezayo Mungu,
na sadaka impendezayo Mungu.
20 na la pili limeisha.
Endelea kidogo.
Kwa vile ninyi ni watu wa Mungu,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Mungu,
basi uasherati, uchafu wowote ule, au uchoyo, visitajwe kamwe miongoni mwenu,
uasherati, uchafu wowote ule, au uchoyo, visitajwe kama miongoni mwenu, kama miongoni mwenu.
Tena maneno ya aibu, ya upuuzi, au ubishi, yote hayo, hayafai kwenu,
tena maneno ya aibu, ya upuuzi, au ubishi, yote hayo hayafai kwa wanandoa wacha Mungu.
Maneno ya kumshukuru Mungu,
maneno ya kumshukuru Mungu ndiyo yanayofaa kwenye ndoa za wacha Mungu.
ndiyo yanayofaa,
Penda mke wako.
Amina.
Upendo ndio uongoze ndoa yenu. Mambo ya kutompenda mke wako, una mke halafu unaanza kuangalia wale wa nje, eh? Anapopita hapa ndio, yani unamgeuka unamsifu mpaka anaenda kutokomea. Lili mayo hele, lili mayo lili yote limenyaguka. Tengeneza na wapako.
Onekanija du nulu alisiminza utomana mbaolola kuko, mbaolola kuko. Eh? Nose obiza ongezu amasaya gika. Ulu wihemba kuseka, obiza gete wahaya kulila. Wanaume, tutunzeni wake zetu. Unapoacha kumtunza, lazima utatapatapa, lazima utaangalia wa nje. Lakini kati ya mishahara yote hiyo, mshahara mkubwa ni ile ndoa yenye upendo wa dhati, usio ule wa kutoka nje ya ndoa yako. Hiyo ndio mshahara mkubwa zaidi kuliko mishahara yote. Te unke atogilwe ngosha ayushi. Ukimfanyia hayo, ukubona nagiki kashamanile kuseka. Kakaseka gete amashiko kasangagila. Mpaka no kakajako gete. Ulokoko kana kukiginya kiginya tu, jalema kufuma iseko. Sha mawazo pa. Bangi bajimilwa numuo bakasekelaga ali na myaka, ang'wakwe ati naseka. Myaka. Atagemaga kuseka, lilubila tu. Inelaga migongo. Duhu iliyombisha ngosha nulu ali hakaya, ulimo nalikoya ni gazeti du. Nulu kudegeleka na masizo nyingi tendigili, wakati ali uki. Achalwa. Hebu msomaji, soma Petro wa kwanza sura ya 3 fungu la 7. Na tumalizie Wakorinto ya kwanza 13 fungu la 3. Ndilo fungu letu la mwisho.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema, kadhalika nanyi waume,
kadhalika nanyi waume,
katika kuishi na wake zenu,
katika kuishi na wake zenu,
mnapaswa kutambua kwamba,
mnapaswa mtambue ya kwamba wao ni dhaifu, na hivyo
wao ni dhaifu, na hivyo, muwatendee kwa heshima.
Muwatendee kwa heshima. Usimtukane mwanamke kama mtoto mchanga.
Amina.
Umo otogilwe kundukila tu.
Maana nao pia, watapokea pamoja nanyi,
maana nao pia watapokea pamoja nanyi
zawadi ya uhai anaowapeni Mungu.
Zawadi ya uhai anaowapeni Mungu.
Hapo, sala zenu hazitatiliwa kizuizi.
hapo Sala zenu hazitazuiliwa.
Amina.
Wakorinto wa kwanza 13 fungu la 3 ndio fungu letu la mwisho.
Wakorinto wa kwanza
13 fungu la 3.
13 fungu la 3, Biblia inasema, Nikitoa mali yangu yote,
Inasemaje? hata kama nikitoa mali yangu yote,
na kuwapa masikini,
na kuwapa maskini,
na tena nikiutoa mwili wangu uchomwe,
na tena hata nikiutoa mwili wangu uchomwe, kama sina upendo, Hiyo hainifai chochote.
kama sina upendo, hiyo hainifai chochote.
Hata kama nitamjengea mke wangu nyumba, hata kama kukakuwa na chakula cha kutosha, hata kama nitamnunulia mavazi ya kutosha, kama sina upendo, kama sitakuwa na upendo, hayo hayana faida yoyote.
Amina.
Tuwapendeni wake zetu.
Amina.
Hao ni wasaidizi wetu. Mungu aliwaumba kwa ajili yetu. Kuwachukia, kutowapenda ni kujichukia na kutojipenda sisi wenyewe. Akina mama, mpo? Mumeyaelewa hayo? Nendeni muombe wanaume wawafanyie kama hamna. Ulu witilwa pye yeniyo. Nulu akatumugo kina kulaba. Sasa Mungu wetu atusaidie wanaume, tuhakikishe kwamba familia zetu Wake zetu tuwajengee nyumba. La pili, wawe na chakula cha kutosha. Lakini tatu, wawe na mavazi ya kutosha na tuwapende. Tukifanya hivyo, ndoa zetu zitakuwa na furaha. Bwana awabariki na Bwana abariki neno lake kwa jina la Yesu, amina. Simameni tuombe. Mama, nani anayeweza akaja kuomba?
La ndoa. Mungu wetu, tazama mtumishi wako ameweza kufundisha somo zuri sana ambalo Bwana linaweza kupelekea kubadilisha maisha yetu, kuziweka ndoa zetu kuwa ni ndoa mpya na ndoa za furaha. Mungu wetu, tunaomba uzidi kuimarisha ndoa, maana ni taasisi ambayo wewe uliifanya. Mungu wetu, hapo ndipo familia zinapoanzia. Baba, tunaomba ubariki familia ya mtumishi wako, bariki familia zote kwa ujumla za watu wote ulimwengu mzima, ili Bwana ukalete mabadiliko ndani ya familia hizo.
Amen.
Naomba kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amina.